Tunaambiwa sisi ni Nzele. Sawa, it's Nzele flavor forever and ever.
So Nzele flavor forever and ever.
Kitu ambacho nilifanya nikatoa nyimbo ya Mama, nilifikiria ni kitu gani ambacho naweza kitoa unique, sababu ukiangalia, kuongea ule ukweli, ukiangalia kwa flow sasa, nyimbo nyingi, yani most articles zote wanatoa ni about mapenzi, mapenzi, kuteswa and the stuff. So nikafikiria lazima nitafute topic ambayo itakuwa tofauti, topic ambayo haijaguswa na wengi, japo imeguswa na watu lakini haijaguswa na wengi. So nikasema in this topic sitafanya tu ile ya kiutunzi, but nitakaa niimbe emotions, feeling ambazo ziko ndani yangu. Ndio ukisikiza ile nyimbo sikupeleka hali ya kasi ya kuwa ni ya kuchezwa, ni kasi ya kuwa ni mtu ukae usikize ile message iko pale ndani.
Inakuwaje bro?
Poa sana.
Uko poa?
Nashukuru.
Tuambie leo unajisikiaje?
Leo najisikia poa sana. Being kwamba leo ni anniversary band ambayo nime recently join. Okay, nimepata, okay, ni band ambayo nilikuwa nikifuatilia for long cause back ilikuwa na wao bado wakiwa the first year and now kwamba wamefika 50 niko ndani yao, kuna ile ka feeling unasikia at least kuna ka growth fulani, yeah. So nasikia poa sana.
Okay, kuna utofauti gani ambao unaona? By the way unasema first year ndio mlikuwa mko pamoja. Ukiangalia first year na sasa hii fifth year ambao mnasherehekea hii siku, ni tofauti gani ambao unaona kwenye bendi?
Tofauti ziko nyingi sana, kuanzia management, kuanzia kwa band. Kuna ule uzoefu ambao umekuwa sasa pale, watu wamekuwa na ule uzoefu zaidi, maanake pale first year unajua bado wengi walikuwa ni wale hawajapata ile exposure zaidi, but sasa unasikia yani ni owners, ule mtu anafanya ile kitu performance with owning the performance, yeah.
Okay, of course umesema ndio umeingia juzi, recent ndio umeingia juzi tu. Na tukiangalia juzi pia baadhi kuna ngoma ambayo uliitoa moja na ndio the first ngoma ambayo umeitoa juzi wakati umeingia kwenye umerudi kwenye bendi rasmi, Mama. Mapokezi yakoje?
Mapokezi ya Mama so far so good, nashukuru sana.
Ilikuwa nini ilikuinspire mpaka ukafikiria uanze na hiyo ngoma na ukapiga ngoma ya Mama?
Kitu ambacho nilifanya nikatoa nyimbo ya Mama, nilifikiria ni kitu gani ambacho naweza kitoa unique, sababu ukiangalia, kuongea ule ukweli, ukiangalia kwa flow sasa, nyimbo nyingi, yani most articles zote wanatoa ni about mapenzi, mapenzi, kuteswa and the stuff. So nikafikiria lazima nitafute topic ambayo itakuwa tofauti, topic ambayo haijaguswa na wengi, japo imeguswa na watu lakini haijaguswa na wengi. So nikasema in this topic sitafanya tu ile ya kiutunzi, but nitakaa niimbe emotions, feeling ambazo ziko ndani yangu. Ndio ukisikiza ile nyimbo sikupeleka hali ya kasi ya kuwa ni ya kuchezwa, ni kasi ya kuwa ni mtu ukae usikize ile message iko pale ndani. Naam.
Wengi wanasema kwamba Tuva umezima sana toka ulipoingia Msenangu. Shida ni gani?
Kuzima as in kumaanisha? Actually sija because wao wanafikiri kwamba nimezima, but in the real sense ni mahali ambako nimepata platform ambako wanaweza kujiestablish mimi kama mimi. So kuna kile wanasema kimya kingi kina mshindo. So sio kukimya kuzima kwa kuwa nimenyamaza, lakini ni kimya cha kuwa najipanga, napanga mambo mengi. Ndio maana kitu cha kwanza ikatoka ni Mama baada ya kimya kingi. Na tayari kuna projects zaidi ya nne ambazo ziko loading. Nishazifanya lakini zina process za kutoka, lakini hatuwezi zitoa tu ovyo. So sio kwamba nimezima ati kunyamaza, hapana, lakini ni kupanga maneno sawa sawa. Maana nimepata ile platform ambayo imeweza kunipokea na kunikubali kama nilivyo.
Toka ulipoingia Msenangu na kule kwenye ulikokuwa sahihi, wewe mwenyewe kujiangalia hivi unajiona vipi?
Nimegrow to what point nimesema nimegrow tena sana, because nimefika mahali ambako unapata kuna watu wanakutegemea, kuna watu they expect every moment, wana expect kuna growth fulani wataona, na huku nimepata watu ambao hawakufichi kitu. Ukidelay kitu fulani wanakupasha directly, other than the other side, sitaji majina tafadhali, and I stand to be corrected. Kule ulikuwa unasifiwa tu, hata kama unafanya makosa unasifiwa tu, unaambiwa eh, lakini huku ni mahali ambako ukifanya makosa unakosolewa. So imeniwezesha kugrow at some steps ambazo sikutarajia mwenyewe ningefika. Naam.
Okay, saizi Manubayas by the way ambao ni kiongozi wenu Juzi ngoma yake moja Nigeria Story ilifika milioni 1, 1 million views. Alafu pia akakama hapo na idea ya ngoma, ya idea ya kuita mziki huu kubadilisha jina kwa sababu Bango tuliambiwa Bango ni jina la bendi si aina ya mziki. Akaita jina Nzele Flavor. Mnaionaje? Mlichukuliaje hiyo?
Okay, kwa vile mimi nimefanya kazi kwa Bango na Mzee Ngala kuita asema kwamba hizi nyimbo zingine si Bango, ni sawa, acha nimheshimu, sababu hatujui ni kipi ambacho alipitia mpaka kusema mpaka akatengeneza jina la Bango, lakini akiamua kusema vile na sisi huku kutengeza jina letu, sababu ukisikiza vizuri touch yetu na touch yake, it's a modified touch ya ile touch yake, so ambapo ni kama vile tunaweza sema generation ina grow. Huwezi fananisha millennials na Gen Z, na huwezi fananisha Gen Z na Gen Alpha. Music is organized noise as they define it. So if it's organized noise and music falls under art, art is the ability of creating something new. So kama sisi tumeweza kukaa tukaona the norm inaenda hivi na hivi na hivi hivi, hapa kuna lack kitu fulani, wacha tuongeze hivi, kitapendwa na watu zaidi. Na hatukupenda ni sababu tuli create kitu tukakijaribu kikapendwa na watu, so hatuna budi kukifanya. Manake what we are after is to please wale watu na watupatie kazi. Ndio tukafikia mahali ukisema tunaambia sisi ni Nzele, sawa, it's Nzele flavor forever and ever.
So Nzele Flavor forever and ever. Leo tuko hapa hivi na muona mashabiki wamekuja kwa wingi, watu wamekuja kuonyesha upendo. Mnawaahidi nini labda baada ya miaka kadhaa ambayo inakuja?
Tunawaahidi very very great change. Tutakuwa tumegrow vibaya sana because sisi hatuwezi grow bila wao, na kama ni wao wameweza kutukubali. Kwa mfano, baada ya haya yote yametokea kwamba sisi Bango, sisi ni Nzele, and still we have an attendance like this, kumaanisha kwamba watu wamekubali hii Nzele flavor. This is what they want, so we'll give them what they want, because as a performer you always give the audience what the audience wants. So kama wanataka Nzele flavor, wacha tuwapatie Nzele flavor, hatuna budi.
Okay, amazing sana. Mimi nadhani swali langu la mwisho labda mashabiki wenu mnawaambiaje?
Sisi tunawashukuru sana tena sana sana sana, tunawapenda sana sana, maana kama sio nyinyi hatungekuwa mahali tuko. Nzele flavor is nothing without you people. Ndio maana tunasema Nzele flavor forever and ever.
Mziki wako unapush namna gani?
Kwa sasa niko under management, so mimi mwenyewe najaribu kupush through zile social medias, but management pia kuna hali zao ambazo mimi sijui, they don't tell me, watu wao wenyewe wanashughulika wenyewe. Mi kazi yangu ni moja, kuingia studio, kutoa project, alafu management inashughulikia. Wakimaliza wakipata link wananitumia, mimi na share link, lakini wao wanajua vile wanazipush, but because I'm under management sijui ile vipi.